Bartimayo mwombaji kipofu, inawezekana mwombaji alikuwa anaomba pia anaomba na maombi ya pili ya kawaida. Kwa sababu angekuwa mtu wa kawaida Bartimayo angeanza kubishana na wale, ah, we niacheni bwana, niacheni. Lakini alijua Yesu anaendelea kutembea. Nikiendelea kubishana nao hawa jamaa, nitabishana nao baadaye tunakuja kupatana. Yesu alishafika Mbagala. Hata nikitumia loudspeaker Yesu asikie, alishaenda Mbagala. Nilichelewa kujibishana na watu. Kuna wakati sio wa kujibishana na watu, kuna wakati wa kuongea na Mungu moja kwa moja. Waache mbweha wapige kelele, na wewe songa mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Wakati wao wananena, na wewe nena. Ayubu aliyekuwa na mapito anasema hivi, anasema neneni na mimi nitazidi kuongea, sitanyamaza. Wewe sema na mimi nasema, lakini sisemi kwa ajili yako, nasema kwa ajili ya Mungu. Ukiniambia sina, namwambia Baba, nasema na wewe, wameniambia sina, sikujibishi wewe. Uwe kama Hezekia. Hezekia anaambiwa, mzee, tengeneza mambo ya nyumbani mwako, una danchi, unafariki. Maandiko yanasema Hezekia akaambia Isaya, asante, nimeelewa baba, nenda. Angejibishana Isaya, Isaya sio jibu la mwisho. Isaya ametumwa mjumbe ili kuleta ujumbe kwa Hezekia. Hezekia akapiga magoti kuelekea ukutani, akamwomba Bwana, akasema, kumbuka namna nilivyokwenda kwa uaminifu mbele zako, kumbuka msimamo niliofanya mbele zako, ninakuomba Bwana unikumbuke tena. Maandiko yanasema Mungu akamtuma Isaya yule yule, akarudi mara ya pili kunena mema tena kwa Hezekia. Akaambia, sikiliza, maombi yako yamefika mbele za Bwana. Sasa Bwana amekuongezea miaka mingine 10 na mingapi? Ya nini? Ya kuishi. Kuna wakati ukijibishana mwanadamu hana jibu, ila we mwache aende. Utakapomwomba Bwana yule yule tena atakuja kwa mara ya pili, analeta ujumbe wa tofauti. Analeta ujumbe wa nini? Yule yule aliyekuona ufai, una lolote, wewe usijibishane naye eti unajaribu kumuonesha kwamba mimi nafaa. Waliokuambia sifai waongo, achana naye. Kwambia sifai, mwambie sawa, nenda mbele za Bwana, mwambie angalia aliyonenwa mtumishi wako. Mungu atatengeneza jambo la pili. Wale wale watarudi wanasema tumehakikisha unafaa zaidi kwa jina la Yesu. Sema amina. Simama, weka makofi mazuri kwa Yesu. Mungu atatenda jambo juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ila ukisema ujibishane nao unakula muda. Haleluya. Wanadamu wana maneno mengi sana. Wale wale waliomwambia Bartimayo unapiga kelele, mwalimu anapita, unasumbua, wakamkemea, ndio wale wale wanarudi mara ya pili, jitie moyo, jitie moyo, jitie moyo, Bwana anakuita. Ina maana mara ya kwanza alikuja na sauti nyingine, Bartimayo siaoni. Sasa anaona nikija na sauti ile ile atasema si wewe ndio ulioniambia saa ile. Mara ya kwanza kuja tulia, mara ya pili amekuja jitie moyo. Kalili hilo neno la kwanza, jitie. Ina maana kuna moyo tuliutoa, tulipokukemea ulikosa msimamo, lakini sasa hivi msimamo wako umerudi ndani ya moyo. Jitie moyo. Wewe umetumwa uniite kwa Bwana, unaanza kuniambia habari ya kujitia moyo. Wewe umetumwa kunitia moyo, umetumwa kuniita ili baadaye akitendewa aseme, Bartimayo, unakumbuka yule aliyekuambia jitie moyo? Mimi maneno yale niliyokuambia ndio yamesababisha leo umeona. Lakini ndio yule yule mara ya kwanza alikwambiaje? Acha. Duniani ukitaka kuishi vizuri usipate pressure. Ishi kwa kumwangalia Mungu. Narudia tena. Duniani ukitaka kutimiza mpango wa Mungu, mwangalie Mungu peke yake. Narudia tena. Kwenye hii dunia ukitaka mambo yako yawe sawa, mwangalie Mungu peke yake. Musa akamwambia kila anayeng'atwa na nyoka amtazame nyoka wa shaba. Ishu sio niangalie mimi Musa, angalia nyoka wa shaba. Kuna nyoka nimemweka pale juu, nyoka wa shaba. Kila atakayemwangalia nyoka wa shaba atapona. Na kila aliyeangalia nyoka wa shaba alipona. Japokuwa walikuwepo wengine, Musa tumeng'atwa. Musa sasa sina dawa. Dawa ni nyoka ya shaba. Kila mwangaliaye lazima apone. Na mimi nasema funguliwa kwa jina la Yesu. Liko jambo Mungu atende kwako litakalowashangaza wale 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 wale. Nasema tena wale wale watashangazwa na watarudi mara ya pili kwa namna isiyo ya kawaida. Nini?
Msimamo. Hebu sema msimamo. Mwangalie mwenzako, mwambie msimamo. Mwambie mwenzako msimamo. Mwangalie, mwambie haijalishi mnaniambiaje, lakini mimi sitang'oa msimamo wangu mbele za Bwana. Mwambie haijalishi watu wananionaje mimi, lakini mimi ninaangalia nini Bwana ameniambia. Wanadamu wanapepelewa upepo. Akisikia kutapika anatapika. Na ukisema ushindane naye utapata pressure. Wanadamu wanayo maneno mengi sana, ila Mungu analo neno. Wanadamu hivi na hivi, ila Mungu analo nini? Maana ya neno la kwake ni moja tu, linafuta maneno yote uliyoambiwa. Moja tu, moja tu, moja tu, moja.